Sasa hivi sasa mazingira tulionayo na tunaeleza katika ilani, lazima tuelewe dunia imekumbwa na hili tatizo la corona na pamewekwa vikwazo vya usafiri. Kwa hiyo na sisi kama taifa, ili tuweze kuendelea kuwavutia watalii, ni lazima kwanza taarifa zetu za corona ziweze kuwa zinajulikana. Kama maradhi hayapo au yamepungua, basi yaweze kuwa yanajulikana kisayansi. Kwa hiyo sisi tuko tunazungumzia hivyo kwamba katika maeneo yetu ambayo ya kitalii kuweza kuyatangaza vizuri hatua wanazozichukua kuzuia maambukizi ya corona, lakini kama taifa pia na sisi tuweze kujumuika na jumuiya ya kimataifa. Hatua zilizochukuliwa na serikali kutofunga shughuli, kutofunga miji ni hatua sahihi, lakini lazima tupime, tujue maradhi yetu yakoje. Kwa tunamuomba Mungu na tuendelee kumuomba Mungu, na wengine wanamuomba Mungu. Lakini sasa sio sema tumeshamuomba Mungu, kwa hiyo Mungu kakubali maombi yetu, kwa hiyo sisi huku kwetu ni salama bila kupima. Haifai hivyo. Tuweze kushirikiana na jumuiya ya kimataifa WHO kujua hali halisi, na unaweza hata hivi sasa ukachukua sampuli, kwa mfano katika jiji la Dar es Salaam ukichukua sampuli ya watu 5,000 ya watu 10,000 unaweza kujua kiuhalisia hali ya maradhi ya corona yakoje katika nchi yetu. Tuelewe kusudi kimataifa, na hasa katika hii sekta ya utalii lazima tuelewe kwamba watu wanatazama, je, hili swala hili huko limeshughulikiwaje? Mkionekana nyie kwamba hampimi, hamjui na hivi, pia unaathiri shughuli zetu za utalii. Kwa mfano Jumuiya ya Ulaya ilipofungua nchi ambazo zinaweza kufanya safari kwenda Ulaya, nchi iliyotangazwa kwa nchi za Africa hapa ilikuwa ni Rwanda. Rwanda wanaweza wakaenda, sisi hatumo katika orodha ile. Kwa hiyo ni lazima tuweze kutazama kwamba masuala haya yatakuwa na impact na namna gani tunayashughulikia. Na sisi katika ilani yetu pia tumezungumzia kwamba lazima tuyashughulikie haya kusudi hii rasilimali yetu ya utalii tuweze kuitumia ipasavyo, na kwa kweli inaweza ikatuongezea ajira, ikatuongezea kipato na ni muhimu tuweze kushirikiana na jumuiya ya kimataifa kusudi rasilimali ya utalii iweze kutumiwa kwa manufaa ya Watanzania, lakini pia jumuiya ya kimataifa iweze kufurahia rasilimali ambazo zimo ndani ya Tanzania.